Guys, Young Africans sasa hivi ina platform zake rasmi za kutoa taarifa za club. Kwenye application ya Young Africa kuna website, lakini pia tuna platform zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tumetoa taarifa rasmi. Tuisila Kisinda TK Master yupo kesho. Kucheza kutokucheza itabakia kuwa jukumu la Profesa Nabi, lakini yuko timamu na leseni yake ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika iko tayari. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kifua mbele tukinunua tiketi siku ya leo na tukiamini inshallah kesho tunakwenda kupata ushindi wa kishindo. Na kesho kitu tunataka tufanye ni kuifundisha Afrika namna gani mnaweza mkashangilia kwa adabu timu yenu ikiwa inacheza. Sisi Young Africans ni waungwana na hatutapenda tuwe na sifa kama walizokuwa nazo watu wengine za vurugu kuwa majukwani. Sisi uungwana wetu, upendo wetu, ushabiki wetu tutauthibitisha kesho inshallah kwa kushangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini tutashangilia kistaarabu. Na huu ndio wito ambao tumekuwa tukizungumza wiki yote hii. Tunataka shabiki wa Young Africans kesho akija uwanjani asije kuwa mtazamaji. Tunataka kesho anayekuja uwanjani anakuja kuwa mshabiki na mshangiliaji toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Nimewaambia watu asubuhi, mkwezi huwa anahesabu nazi zake akishuka, sio akiwa juu ya mnazi. Kwa sisi dakika ya kwanza mpaka ya 90 ndio tutaulizana zimeingia ngapi, ni 4, ni 5, ni 6, tutaulizana baada ya dakika 90. Lakini jukumu letu la kwanza na la msingi kwa siku ya kesho, mashabiki na wanachama Young Africans, ni kuishangilia timu yao. Na sisi viongozi nimewaambia kwa nateta na rais, nikamwambia na CEO, kesho hatutaki mtu avae suti pale. Wote wapige jezi ya Young Africans, tutakuwa na bendera zetu. CEO atakuwa mfano wa kushangilia kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tuhakikishe tunawapa moyo wachezaji wetu, tunawapa support na kuipeperusha bendera ya Young Africans. Jambo la pili kubwa ambalo tumewaitia hapa, hili nitamkabidhi kipaza CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, na atawaeleza kwa kirefu nini tumewaitia kwenye jambo hilo. Mr. CEO, you are welcome.
Mambo. As Young Africans, we proudly wish to announce that following our intentions to partner with the private sector for tomorrow's match, which is critical to young Africans, critical to our fans, critical for the game of football in Tanzania, we have brought on board a partner, and this partner is Smile Tanzania, a telecommunications company. We would like to thank Smile for coming, jumping on board to support Yanga, because Yanga aspires, as we told you, to partner with the private sector, and we intend to have sponsorship packages to companies for all our home matches. So this is the beginning, and once again, Smile, we thank you for supporting us, for being one of the first to jump on board, and we look forward to a fruitful relationship. At the back end of what Ali has said to you and what I've just said, I'd just like to say that for tomorrow, iwe jua, iwe mvua, tunapaswa kumaliza mambo kesho kwa Benjamin Mkapa Stadium. Thank you.
Very nice. Unajua kizungu ni kifupi na kimenyooka. Mwisho CEO amesema tunapaswa kumaliza jambo kesho Benjamin Mkapa. Hiyo ni kazi yangu hiyo. Fundisha fundisha kidogo Kiswahili. Kubwa ambalo CEO amelileta kwenu wanahabari, ameleta kwenu mashabiki na wanachama Young Africans. Klabu yenu ya Young Africans imepata mshirika kwenye mchezo wa kesho. Kampuni ya Smile Tanzania Telecommunication Company, wote tunaifahamu. Nafikiri ndiyo kampuni pekee Tanzania ndani ya Benjamin Mkapa mtandao wake, internet yake huwa inafanya kazi muda wa mechi. Nyie wote ni mashahidi. Smile Tanzania pekee ndio Benjamin Mkapa unaweza ku access internet. Kwa hiyo hapa tunawaomba pia waandishi wa habari kesho mkija Benjamin Mkapa ili mfanye shughuli zenu, kwa sababu updates zitakuwa nyingi, mtumie mtandao wa Smile. Young Africans tumesign mkataba wa kushirikiana na Smile kwenye mchezo wetu wa nyumbani wa Al Hilal. Hii ieleweke, Young Africans tumeuza dakika 90 za mchezo wetu wa Al Hilal kwa kupata partners ambaye ni Smile Tanzania. Haya mambo yako Young Africans pekee, ndugu zanguni. Kama kuna mahala mliwahi kuyaona basi ni nje huko. Kwa hapa tunao Young Africans pekee. Tunawakaribisha Smile Tanzania na tunashukuru kwa ushiriki wao, lakini pia CEO ameomba kuyakaribisha makampuni mengine kwa ajili ya kudhamini michezo ya Young Africans ya nyumbani. Kufikia hapo, kama kuna swali lolote kutoka kwa waandishi wa habari, napenda mliulize. Karibu.
Asante. Mmeingia mkataba na Smile, lakini hamjatueleza mtakuwa kwenye huo mkataba ni kitu gani Smile wanakwenda kukifanya. Naweza kupata ufafanuzi kidogo?
We have designed various sponsorship packages, which we have presented to all the companies. The sponsorship packages basically relate to almost everything, and of course for Smile Tanzania, it also partially relates to what they do. So the companies decide on what they want to do with us, and we proceed. That's what I would say.
Kwa kuelezea ambacho umekiuliza, CEO ameeleza kwamba Young Africans imeidesign package zake kwa ajili ya sponsors, kwa ajili ya michezo ya nyumbani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na wamekubaliana kati ya Young Africans na Smile Tanzania kwenye hizo package ambazo wanazihitaji, na makubaliano yameshafikiwa na tayari deal imeshasainiwa. Swali lingine, karibu.
Ali, kama litakuwepo ndani ya uwezo wenu nadhani mnaweza mkalijibu. Leo katika mkutano wa wanahabari tumemshuhudia kocha pamoja na nahodha wa Yanga. Hatujashuhudia kocha pamoja na nahodha wa Al Hilal mkutano wa wanahabari. Kuna taarifa yoyote ambayo mmeipata kama wenyeji wa mchezo?
We don't see any representative of Al Hilal for the press conference of Young. Do you have any update? I think it's not in your concern.
Firstly, this is a CAF match, according to, I'm responding to your question. And CAF has its own regulations for CAF matches. So your question should be directed to CAF, as in the match commissioner, and you'll be able to shed light on this issue.
Umetikisa kichwa, umeelewa kaka? Umeelewa eh? Swali lingine kama lipo, karibu kaka.
Mimi na swali kuhusiana na huo kandarasi hiyo dakika 90, thamani yake ikoje?
The value of the contract between Smile and Young Africans.
As I said earlier, we have various categories in the sponsorship for these matters, and we've defined those categories as platinum, silver, and bronze. We are proud to say that Smile went with the bronze, and they're at liberty to inform you as to what it is.
Umeelewa na wewe? Nije hapo? Aha. CEO amesema kwamba package ya Young Africans wameigawanya kwenye sehemu tatu. Kuna platinum, silver na bronze.
Platinum, silver, bronze.
Kwa hiyo kampuni inachagua katika hizo package tatu inaingia wapi kwa ajili ya dakika 90 za mchezo wa nyumbani wa Young Africans kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hizo package tatu ni makubaliano ya Young Africans na taasisi ambayo tunafanya nayo kazi. Sasa haya makubaliano ni ya taasisi mbili kati ya Young Africans na Smile Tanzania.
Wao wamekubali package ambayo tumewapa katika hizo tatu na wameipokea, na nafikiri hawakutaka kwenda sana kwenye details ambazo labda wanahabari mngetamani kuzipata, lakini ni makubaliano ya taasisi Young Africans na sponsors ambaye amechukua package moja katika hizo tatu ambazo Young Africans tumezitengeneza kwa ajili ya michezo yetu ya nyumbani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Karibu.
Kwa sababu mmeandaa mazingira mazuri kwa mashabiki kuhudhuria kwa wingi katika mchezo wa nyumbani na mna kiu kubwa sana kusonga mbele. Pia mmeandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba mtawapa nafasi mashabiki katika mchezo wa marejeano kuelekea siku ya leo.
Yes, nafikiri uongozi ulishatangaza kupitia kwa mwanasheria wetu, mkurugenzi wetu wa sheria Simon Patrick, kuna utaratibu ambao unaandaliwa kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans ambao watapenda kusafiri na timu yao kwenda Khartoum. Kwa hiyo baada ya mchezo huo nyumbani kumalizika, uongozi wa Young Africans utatoa hizo taratibu na kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans ambaye angependa kusafiri na timu yake kutoka hapa kwenda Khartoum, basi utaratibu utakuwa mzuri, na inshallah, kwa sababu ni safari ambayo tutakwenda kufurahia. Kwa hiyo naamini wanachama watakuwa wengi zaidi kule Khartoum. Maswali matatu ya mwisho.
I have one question. Is the contract that you signed is just for tomorrow's game or every game that Yanga will be participating in the Champions League?
As I said, the contract is only for tomorrow's game. We are signing contracts or giving proposals to the private sector to partner with us for specific matches. So Smile and Yanga is for tomorrow's match.
Kwa uliuliza Kizungu, umejibiwa Kizungu, mmemalizana. Si ndio bwana? Twende kazi.
Sawa, Ali, mimi bado napata contradiction kwa sababu mkataba ni kati ya Yanga na Smile, lakini Yanga iko kwa ajili ya wanachama. Tapata mimi shida kama mwandishi wa habari kumuelezea mwanachama ni kwa kiasi gani Young Africans itanufaika na kampuni hii ya Smile. Kwa Young Africans hawa wanakwenda kunufaika na kampuni hii ya Smile.
Nafikiri hili tuliweke sawa. Huu ni mkataba wa makubaliano kati ya taasisi ya Young Africans na Smile Tanzania. Si ndio? Sisi tumetengeneza package kwa ajili ya kupeleka proposal kwa makampuni kuchukua sehemu ya package zetu kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kampuni ikishakubali, mimi nachukua labda silver, nachukua platinum, ikishakubali kampuni, wao ndio wana jukumu la kutuambia Young Africans, hii package nendeni mkaiweke wazi, au hii package ni ya sisi tumedisclose wenyewe. Kwa hiyo kwa huu mkataba wa Young Africans na Smile Tanzania ni makubaliano ambayo Smile Tanzania hawakutaka hii package ifunguliwe, bali makubaliano ya taasisi Young Africans na Smile Tanzania. Kwa hiyo kama wanataka kwenda kuandika kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao naamini ni mashabiki waelewa kuliko wote Tanzania, ukiwaelezea hivyo naamini watakuwa wamekuelewa sana. Swali la mwisho kama lipo? Hakuna. Shukran, ni washukuru waandishi wa habari kwa kujumuika na sisi hapa, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha kesho Benjamin Mkapa. Utaratibu tumewaandalia mzuri. Mje mripoti matukio vizuri, na tutawaandalia pale Smile, ruta ya Smile Tanzania pale, mtumie internet free pale, kazi ya kuhabarisha Watanzania na Afrika mauaji ambayo Young Africans watayafanya kwa Al Hilal yawe yanafanyika kwa haraka haraka. Lazima mmepata afisa habari mpya na utofauti uonekane. Hamtaki kuteseka ndugu zangu. Shukrani sana, tuwashukuru pia mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu, na tunaendelea kuwaomba kuwahi kununua tiketi siku ya leo, tiketi za mzunguko zimalizike mapema ili kesho ukiamka baada ya kufanya ibada kuiombea timu yako, chukua jezi yako, njoo Benjamin Mkapa tushangilie pamoja. Asanteni sana.